Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuposti hapa video akiwa anatoa taarifa kuhusiana na jinsi gani ambavyo atajigawa kwenye hizi show zake mbili, kwa sababu siku ya jana niweza kukuletea taarifa. Zuchu anasema leo Jumamosi atakuwa huko kwao Zanzibar kwenye shughuli ya kusherehekea miaka 3 ya maendeleo ambayo kayaleta Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo atakuwa huko. Sasa watu wa Mwanza wakaanza kuuliza kwamba bwana Zuchu, ina maana Mwanza hata kuwepo, na Zuchu bwana amebidi atolee ufafanuzi hilo kwamba bwana atajigawa vipi. So unajua tena wasanii hawa tunaona Diamond Platnumz, tuliona Diamond Platnumz ambavyo mara nyingi amekuwa akifanya show mbili mbili kwa siku moja. Kwa hiyo Zuchu pia ameshafundishwa huo uwezo, anao huo uwezo na leo atauonesha pia huo uwezo. So anasema mchana by the way, mimi ni sio mwongeaji kwa sababu msije mkasema labda nawalisha matango poli, kwa sababu kuna wajuaji kweli kweli. Ukiwaambia kitu anasema we muongo. Tumsikilize hapa mwenyewe Zuchu akijaribu kuelezea itakuwaje, alafu nitawapitisha kwenye comment mbili tatu za mashabiki tuone wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kumuona hapo Zuchu amesema manake mchana atakuwa Zanzibar, atakuwa anafanya hiyo show kwa sababu itakuwa inafanyika mchana hiyo shughuli, lakini pia usiku atakuwa Mwanza, Rock City, huko akiburudika pia na mashabiki wa Wasafi Festival. So anasema ni usiku kwa mchana. Huyu akaja akasema kwamba uwape kifuta machozi walimu walioshushwa vyeo. Anasema kwamba kwa ajili yako. Maana yake huyu hapa anazungumzia ile issue ya jana ambayo niweza kukuletea ya wale walimu kule Tunduma, walimu wakuu kuweza kushushwa vyeo kwa sababu ya kuruhusu wimbo wa Zuchu wa Hani kuweza kupigwa na wanafunzi wao kucheza. Pia akaja akasema kwamba inapatikana wapi hiyo video? Kwa sababu nini sasa yeye ndo aliwatuma kufanya walichokifanya. Akaja akasema sasa si alifuta, mbona wasanii wengine wameenda kwamba sasa si alifuta, mbona wasanii wengi wameenda mashuleni, kwenye mashule ya watoto na wakaimba nao. Anasema hakuna chenye jamani. Anasema kwamba ifike kwa Zuchu aingie na mwili wote, utafikiri alikuwa amemngoja hiyo siku, hata kama yeye amefanya hivyo. Manake hapa nadhani huyu ameanza kuongelea wale viongozi akiwemo waziri wa elimu pamoja na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, Dorothy Gwajima kuweza kutoa ile adhabu. So nadhani hapa ndo anamkosoa kitu kama hicho, japo ameandika vitu ambavyo hata havieleweki. Huyu akaja akasema kwamba kikweli wewe ndo queen wa Tanzania kimuziki. Anasema kwamba unajua sana wewe dada, kwa sababu kwamba bora uwepo hani wangu, maana niliumia sana, nilikuwa nimesha hairisha kwenda, nikajua hutakuwepo, utakuwa Zanzibar, nikaona kwenda the cast haupo, bora nijikalie zangu tu home niangalie tu kwenye TV. Anasema lakini nitakuwepo kwa ajili yako Zuchu wangu. Anasema na nina zawadi yako kipenzi changu. Unaona bwana, so hapa unaweza kuona watu wanasema kwamba walikuwa wengine wameanza kuahirisha kwenda kwenye show kwa sababu ya Zuchu kutokuwepo, lakini sasa hivi hapa anasema basi kwa vile utakuwepo mama la mama, na mimi nitahakikisha na timba hapo. Yakaja akasema wengine tutakuwa Maisara Zanzibar, Team Zuchu. Yeye akaja akasema kwamba umeharibu maisha ya watu huko. Anasema kwamba nenda kawasaidia walimu walioshushwa vyeo kwa ajili yako. Yeye akaja akasema Queen herself, Queen of Tanzania. Akaja akasema pia kwamba Zuchu bad girl. Yeye akaja akasema balaa jingine, we can't wait. Akaja akasema kwamba na hizi mvua zisizokata. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shukrani sana Zuchu, kama utakuwepo. Yeye akaja akasema kwamba umewaponza walimu Zuchu. Yeye akaja akasema dada, wimbo wako wa Hani umewafukuzisha walimu wawili kazi huko. Yeye akaja akasema pia kwamba tamu yangu, tamu ya Zuchu, kwa sababu kwamba tayari kweli kweli. Yeye akaja akasema kwamba Zuchu, kama utakuwepo Mwanza, basi wacha nianze kuandaa mazingira na mimi kuja hapo, kwa sababu kwamba ni mzuri sana Zuchu wangu. Yeye akaja akasema very very beautiful, kwa sababu kwamba I need to marry you Zuchu. Diamond Platnumz atakuua wewe mjinga. Uowe chombo ya bosi, uowe chombo ya Simba. Anasema nadhani wewe nitafuta kufungwa na bilionea. Akaja akasema kwamba mzuri sana Zuchu wangu, kwa sababu kwamba tunasubiri Diamond Platnumz ashike vindimu vyako, sijui safari hii atavishikaje. Akaja akasema pia kwamba Zuchu, anasemaje? Anasema kwamba Zuchu umeweka manini kwenye meno, yani kama mifupa ya mbwa. Akaja akasema Zuchu unajua sana mpaka au mwafukuzisha walimu kazi, kwa sababu kwamba Zuchu njoo Tanga basi, na hiyo Wasafi Festival. Akaja akasema watu wametolewa madarakani huko, sijui umesikia madhara ya Hani. Akaja akasema pia kwamba wifi yetu wa taifa, na yeye pia atakuwepo Mwanza, kwa sababu kwamba punguza sifa dada, ndo nini sasa, kisa Monde anatoka na wewe. Akaja akasema Zuchu, kwani umeshaenda kumuona mjukuu wako kutoka kwa Baba Levo? Akaja akasema shogangu, sema go unajikubali sana, vyovyote ulivyo wewe unaingia tu na kupost video. So kama unamuona hapo, kama ambavyo unamuona hapo, yuko very simple, lakini classic.